Na mwanafamilia, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Lunch Zone. Lunch Zone tupo kwa Mama Neli kama kawaida yetu. Jana tulianzia hapa na leo tunaendelea hapa. Tupo na wadau Camera Woman, karibu sana kwa ajili ya kunionyesha hawa wadau ambao wanaendelea kupata kitu hapa kwako. Sogea hapa, sogea, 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 sogea. Sawa sawa. Tupo fari ya ushoto ni matunda. Matunda naona parachichi zipo hapa, wadau wanapata kitu. Hebu waonyeshe watazamaji parachichi wanazoziona hapa, lakini pia na diko kutoka hapa kwa Mama Neli. Mambo vipi?
Safi sana.
Kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, ni Lunch Zone na tupo hapa na nyie, mngetuambia bwana labda nini siri ya kuweza kufika hapa kwa Mama Neli kuweza kupata diko muda huu?
Siri ya kufika hapa kwa kweli ni upishi uliotukuka na kujali wateja.
Okay.
Ili eneo.
Kuna migahawa mingi hapa town lakini naona mmeweza kufika hapa. Kaka Rashidi, maana sina haja kutambulisha ni kaka Rashidi. Kaka Rashidi, naona upo unapiga diko, parachichi nyingi nini nini. Bwana, kwa nini umeacha kwenda sehemu nyingine kuja kwa Mama Neli? Yaani kwa nini umeacha kwenda sehemu nyingine kuja kwa Mama Neli? Kula ni ibada, kaka Rashidi ameamua kumeza moto. Sawa sawa. Bwana, tunatamani kujua labda gharama gani ambazo Mama Neli anakuwa anapatia chakula na kushiba kabisa hapa.
Hapa Shemela hamna gharama kubwa kama nyumbani tu. Yaani kama vile unatoa sadaka.
Kwa unaweza kukaa na buku ukashiba kabisa.
Hapa unakula buku jelo, unashiba, unaridhika.
Ndio. Labda chakula gani cha gharama zaidi anauza hapa?
Chakula cha gharama zaidi ni wali samaki ambao nanunua kwa buku 2000.
Lakini mwingine?
Wengine buku kwa sehemu nyingine ambazo wanauza. Sehemu nyingine unanunua hadi shilingi 4000. Lakini pia ubora wa ile 2000 ni bora kuliko ile 4000 kule.
Sawa sawa. Bwana, gharama za maisha zinapanda kila siku, lakini usahau kula. Yaani tafuta ule ushibe ujiamini. Twende ndani, twende ndani tuwaone wananzengo wanazungumza nini. Huku ndani kuna hapa ni kwa Mama Neli, ndani kuna nyomi. Nyomi yenyewe leo nipo na Mangi Sina of Kibosho. Huyu ni mzee. Bwana, kwanza nikwambie tu. Hii ambayo unaiona hii Lunch Zone bwana, tupo na udhamini mkubwa kutoka JM ambaye bwana ni Joseph Mosh, photographist ambaye anafanya masuala ya shooting za video za Lucy, Send Off, Kitchen Pass, mambo kama hayo. Lakini pia usahau kwamba tupo na Jotepharmacy kutokea kwake. Bwana Mosh, habari ya kwako?
Salama bwana, habari?
Bwana, hongera kwa kupata mlo. Kuna watu wamekaa huko wanashindwa kupata chochote, lakini umefanikiwa kufika na kuweza kupata chochote. Labda nini siri ya kuacha kwenda kwingine na kufika kwa Mama Neli?
Kwa kweli namshukuru Mungu cha kwanza, lakini pia nashukuru kwa sababu Mama Neli anauza chakula kizuri.
Ndio.
Chakula cha bei nafuu.
Ndio.
Lakini pia chakula ambacho unakula unatosheka. Unajua sio chakula cha bei nafuu afu unakula tu unanungunika kwa sababu cha bei nafuu, hapana.
Okay.
Chakula cha bei nafuu lakini unakula kwa mfano mimi hapo unaona plate imejaa.
Ipo full.
Full.
Ndio.
Lakini 1000 tu ya kwako.
Bwana, au ana shamba la mpunga huyo.
Unaona? Sasa sijajua, nitamuuliza mwenyewe maana Alafu sasa kizuri ni kwamba yani ndo mama ntilie msafi kuliko mama ntilie wote hapa Lushoto.
Sawa. Sasa
Na anavaa nguo kuanzia asubuhi mpaka jioni haina hata doa la mchuzi.
Bwana Moshi, unapokula ukazidisha tunasema unavimbiwa. Sasa ukivimbiwa unatakiwa upate magnesium na hapa na pale. Na upo na Jotepharmacy. Labda unatuambia nini, tunapataje Jotepharmacy na huduma zake hapa town?